Wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amewashauri viongozi wote nchini isipokuwa wale ambao itifaki hairuhusu kuzima magari yao baada ya viongozi kushuka, kwa sababu matumizi ya pesa kwenye eneo la mafuta yanakuwa makubwa sana kutokana na magari kuendelea kuwaka wakati kiongozi hayupo kwenye gari na ana mkutano wa saa 2 na magari yanaendelea kuwaka. Hivyo ameiomba serikali watizame na kufanya mabadiliko kwenye eneo hilo ili matumizi ya serikali yapungue kwenye eneo la mafuta. Mimi ni Mathias TZA, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Lakini waheshimiwa wabunge, liko jambo lingine la msingi sana ambalo katika juhudi zinazofanywa na serikali za kubana matumizi, kuna jambo ambalo nimekumbushwa leo asubuhi. Magari ya viongozi ikiwa ni pamoja na mawaziri na naibu mawaziri yanaendelea kuwaka hapo nje wakati sisi tuko humu ndani. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge mjue, lakini pia upande wa serikali tunatamani tuone magari ya viongozi yakishamshusha kiongozi, sio tu hapa bungeni, nchi nzima, ikishamshusha awe ni mwenyekiti wa halmashauri, awe ni meya, awe ni katibu mkuu, awe ni kiongozi yoyote, ukiacha wale viongozi ambao kwa itifaki yao inabidi magari yaendelee kuwaka, magari mengine yote inabidi wakishamshusha kiongozi yazime na dereva ashuke humo kwenye gari, kwa sababu matumizi ya pesa kwenye eneo la mafuta yanakuwa makubwa sana kwa sababu ya magari kuendelea kuwaka wakati kiongozi hayupo kwenye gari, ameshashuka, ana mkutano wa saa 2, saa 1, gari inaendelea kuwaka. Kwa hiyo hilo mlitazame, na Mheshimiwa Waziri Mkuu huko hapa, tunatamani tuone mabadiliko kwenye hilo eneo ili matumizi ya serikali yapungue kwenye eneo la mafuta. Hili ni la muhimu kwa sababu hata sisi tunapokuwa tunaendesha magari yetu binafsi, ukikwama tu kwenye foleni kidogo unazima. Sasa iweje gari ya serikali kiongozi umemshusha kwa ajili ya kwenda kwenye mkutano, unamsubiria kwenye gari ukiwa umewasha gari? Ni matumizi mabaya ya fedha za serikali. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, tutaendelea na ratiba iliyo mbele yetu.
Mwongozo wa Spika.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Sasa nimesikia watu wawili wakisema mwongozo wa Spika.
Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Jafari Chege.